Kijana Maulid Ali Kassim mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni mtu mwenye ulemavu ameamua kujiingiza katika masuala ya biashara ya kuuza nguo ili kujipatia kipato chake cha kila siku. Maulidi ni mkazi wa Wawi Chake Chake akiwa na mke na watoto watano. Kijana huyo aliishia kidato cha tatu katika skuli ya Dr. Omar iliyopo Wawi Chake Chake mnamo mwaka 2019 kutokana na changamoto za kimaisha na kuamua kujiingiza katika masuala ya biashara. Maulidi mwenye ulemavu mchanganyiko ikiwemo ulemavu wa miguu ni mfanya biashara za nguo katika eneo la Miembeni mjini Chake Chake kisiwani Pemba, huku akitumia fursa hiyo kuiomba serikali kumtafutia eneo la uhakika la kuendeshea biashara zake.
Serikali nisaidie hapa nilipo, kama itanitoa kupata japo mlango kujiendeleza kimaisha. Mimi mlemavu inisaidie, niunge mkono. Nasikia kuna vitambulisho vya ujasiriamali, bado tunavitafuta kupitia kwa Mwinyi. Nasikia kuwa hata kuna manispaa watoa zoezi hilo, tunataka tukalikamilishe.
Aidha, Maulidi ameeleza mafanikio anayoyapata katika biashara yake licha ya changamoto mbalimbali anazokumbana nazo juu ya ulemavu wake.
Hasa sikukaa tu katika mlemavu, na baada ya kumaliza skuli nikajiendeleza kibiashara hadi leo. Kipato changu chini napata japo ni kidogo, ukija nicho hakinikizi, napata changamoto mbalimbali kuhusu ulemavu wangu. Napigwa hapa, nanyanyasiwa kwa mlemavu, wananyanyasa. Serikali yatakiwa inione ulemavu wangu, biashara yangu nanyanyaswa hapa, kuna watu wanipiga kutafuta fahamu juu ya biashara yangu hii.
Hata hivyo, amewataka vijana wengine kuacha kukaa mitaani na badala yake kujikita katika masuala ya biashara ili kujikwamua na hali duni za kimaisha na kujiepusha na matendo ya udhalilishaji.
Na matatizo mingi, kuna kama kunyanyasiwa, wasikae majumbani, wafanye biashara ndogo ndogo za kujikimu kimaisha, cha wewe kipato cha chini, wasikae. Kuna maswala ya kubakwa nini mitaani, wajishughulishe na biashara ndogo ndogo.
Nikiripoti ni mimi Salum Hamad, Jicho Letu Online TV.